Kiongozi anaenda kurepresent wapi? Mahali, si ndio hiyo demokrasia yetu ya Kenya? And it is a presidential democracy. Mr. Speaker, hii Kenya yetu, baba akishasema kitu inakuanga ni final. Hata hii constitution ambayo mnaongea hapa, si baba alisema? Omoshi, ulisoma constitution au kusoma? Baba alisema hiyo constitution iko sawa, sisi tukakuja tukapiga tick, hiyo constitution iko sawa. Those are the things mngekuwa mnafahamu mnaangalia. Sasa baba amesema Adani iko sawa, piga pia tu tick.
Hakuna kitu kama hiyo.
Amesema.
Eh. Na umesikia akiongea?
Amesema.
Na hajaongea kumaanisha he has no issue.
Asapewa yake.
Si amekula.
He has no issue.
So you think the same way with Baba?
So wisdom ambayo Raila Amolo Odinga ako nayo, wewe bado ni kijana mdogo ambaye ananyonya hapa Jacaranda. Usicompete na hiyo wisdom.
Hiyo.
Yeye ni mwizi.
Bwana, you are wise.
Usicompete na hiyo wisdom hata kidogo, because the moment unacompete na hiyo wisdom, unachimba kaburi yako, tutakuzika karibuni.
Una
Maliza kujia uji.
So Mr. Speaker, nataka kuambia marafiki zangu ambao
May I contradict?
you had spoken, you only have a...
May I contradict a little? When you are talking about the airport,
Kuja kuja kuja.
when you are confronting or you are airing your view according to the airport issue, please don't call Baba, because Raila has not spoken anything concerning the airport, and you don't think the same way Raila thinks. Please.
So Mr. Speaker, unajua binadamu waliundwa tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye anaona hapa na kuna mtu ambaye anaona huko.
hapo ni sawa.
Sasa mtu kama mimi ambaye nimeshaona huko, nimeshaona akili ya baba.
Amenawa.
Sasa Mr. Speaker, huyu rafiki yangu anaona tu hapa. Baba anaongeanga kwa maishara. Si lazima atoke akuja ongea na mdomo yake ndiye ameongea. Si nyinyi hapa ndio mlituambia juzi ati alipatiana Mbadi, akapatiana nani? Oparanya, akapatiana Joho, akapatiana pia Wandayi. Kuna wali baba alisema nimepatiana hao watu?
Hakuna.
Hakuna. The same way. Sasa amesema Adani iko sawa na utamuona mahali.
Iko sawa.
Iko sawa. Wewe utapiga tu kelele hapa Jacaranda, lakini Adani itapangwa kazi. So Mr. Speaker, I want to say this. Hii Kenya pia lazima tuangalie historia, mandugu zangu. Tumeangalia government, kuna maloans mingi ambazo zimechukuliwa. Sasa swali yangu ni hili. Ruto achukue loan ama alease?
Ali atowe.
And there is something that you need to understand. There is a difference between buying and leasing. The government is not selling the airport. The government is leasing the airport.
He's selling airport, my friend. Not leasing.
So you have to differentiate between selling and leasing. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna vitu zetu mingi hii Kenya. Hata hapa CBD, Mr. Speaker, nataka kukupatia ndugu yangu example mzuri. Hapa CBD tu. Wacha tu nimalize hii statement na chukue point. Hapa CBD tu, unaona hizo nyumba zimejengwa hapo CBD. Hakuna plot ya mtu hapo. All those plots are leased 99 years.
Kwinjwa koro.
Hiyo CBD ambayo unaona hapo, hakuna mtu ako na ardhi hapo. All those lands you see with the big buildings, they are leased lands.
Tell them.
To foreigners as well.
Not foreigners, Kenyan.
Kuna shamba ya Wahindi hapo, kuna shamba ya wazungu hapo kwa CBD.
Wahindi wa kupangani.
Na Pangani iko wapi? Si Pangani iko Kenya.
So the only problem that we have, Mr.
Walinunua si leasing, hiyo ni yao bwana. Mbona mnajaribu kudanganya watu hapa?
Speaker, ndugu yangu utaniuliza, ngoja tu na nimalize hii. The only problem that we have is our understanding.
Kenya.
Hao watu ambao wanapinga mambo ya leasing, tufungulieni hata contract moja tu mtuambie what does the contract of this leasing say? Mko tu hapo mnatuambia leasing, leasing, but hata sentence moja hiyo leasing hauna.
Mr. Speaker.
Tulia, kuna ulikuwa unataka information ama
So Mr. Speaker, namaliza.
Wacha ongea, hata sisi kuna vitu inatuuma uma. Wacha tu ongea maliza zake.
Wacha aongee malize.
Eh.
Tuko na yeye.
Hiyo si Mkenya.
I wanted to ask the member on the floor,
Kama hii pia
Oh, Kongo wanasumbua.
leasing for 30 years and leasing a government property for 90 years and selling, differentiate that.
Simama tu hapo.
Differentiate.
Simama tu hapo.
Differentiate, yes.
99 years kuna.
bwana ameuliza swali.
99 and 30.
Mr.
Differentiate that.
Speaker, the difference tu ni moja.
Selling and
Na amuuliza tu leasing in terms of 30 and 99 years. Difference ile iko hapo kwa statement yako ni mwaka tu. Kuna ya 99 na kuna ya 30, but they are both leasing. Hakuna difference. Lakini unaweza renew contract ya kulease kitu. You can renew your contract tu useme hii mwaka 30 imeisha, can we come and lease again? Hii mwaka 99 imeisha, Can we come and release again, Mr. Speaker?
For 30 years.
Umejibiwa,
Ruto will be there.
Wewe.
umejibiwa, tulia, tulia.
For 30 years.
Tulia, umejibiwa. Si wewe, si uko na generation yako chini ama una bibi wewe?
Hadi bado hadi 30 years utakuwa 30 years utakuwa
Wacha mambo ya bibi, tunaangalia
Anazaa generation yake iko bwana.
umekuwa.
The benefit na hiyo, uliza hiyo swali.
It is very unfortunate, for the speaker on the floor.
Kuja, kuja, kuja.
Kwa sababu hii leasing, hatukatai ni leasing for that year. But the condition, Mr. Speaker, hapa ndio tuna draw lines. Hakuna vile uta lease an airport hata na utupea condition ya tutajenga nini zetu again the staffing of the same contract wanafanya na Adani, Mr. Speaker.
So,
Alafu natuambia sisi kama Kenya tukubali the same leasing.
Mr. Speaker, I want to help my friends here, Mr. Speaker.
Wewe simama katikati.
Mr. Speaker, nataka kusaidia rafiki yangu hapa. Ma vitu mingi zetu, nataka kupatia example ya nini? Ya expressway, Mr. Speaker. Nataka kupatia example ya expressway, Mr. Speaker. Expressway imejengwa na loan ya na nini?
25 years.
Na kampuni gani na imanage? Ya wa China, si ndio? Aya, SGR imejengwa na nini? China. Kampuni gani na manage? Ni China. So Mr. Speaker, kwa kila contract, the only problem tuko nayo, it is the type of the contracts that we sign. And umesema vizuri hapa we mwenyewe kuwa watafanya nini? Kuna vile watasambaratisha wafanyikazi wetu, si ndio? So those are the things mnafaa kuja kutuambia kuwa hizi macontract vile zimekuwa sign ndio mbaya, but leasing in itself is not bad. Hata wewe kwenyu unaweza kuwa na biashara yako, unaweza sema chukua hii biashara kwangu ukifanya kwa muda fulani kwa hii shamba, baada ya hii muda nitachukua ardhi yangu. Haimaanishi huyu mtu ameenda na ardhi yako. The only problem ujinga utafanya, utaweka bad contract alafu kuwe na bad poor benefits. So that is what is facing us here in this country. The only problem that you have is the nature of the contract of leasing JKIA. But leasing generally is more or less of a privatization. Kuprivatize sector fulani, you privatize a sector, unapatia mtu binafsi anairun as it grows. Because Mr. Speaker, hata JKIA yetu hii imekuwa ikirun at a loss, Mr. Speaker.
Yeah, from 1960.
From many years in this JKIA government inafanya inatuma pesa hapo, ina run to at a loss. Ina run to at a loss. Uhuru ndiye alikuja, Mr. Speaker.
Information ama swali?
Swali.
Swali, uliza, uliza swali.
Bwana Spika na bwana mbunge, usikuje kuwadaa wana Kenya.
Auliza swali.
Ile swala ambayo anauliza ama ambayo ina inform ya kwamba huwa tunapoteza kwa Kenya Airways, not airport. Tunaongea kuhusu mambo ya airport, asiongee kuhusu mambo ya ndege ndugu yangu. So wacha kublackmail wa Kenya.
Wacha ni
Ongea kwa mambo ya ile terminal ambayo inataka kujengwa, si mambo ya Kenya Airways.
sasa Mr. Speaker, Mr.
Wacha ubaguzi bwana.
Speaker, hiyo airway sijui kama ina landingi kwa upepo alafu inakuwa airway.
Si kwa pepo, tunaongea kuhusu mambo ya hii ardhi yetu, si mambo ya ndege.
Unaona Mr. Speaker, sijui kama hiyo ndege ina landingi,
Wacha kuongea ndege bwana.
Umeuliza swali.
sijui kama hiyo ndege ina landingi kwa upepo alafu anashuka ama ina landingi kwa airport, Mr.
Wacha kupiga kona huku bwana.
Speaker. Hiyo airport in general, it has infrastructure.
Kuna moteli ndani, alafu anatuambia nini?
Infrastructure ni mahoteli, mandege, ma hospitality industry, hizo zote ni za airport.
Ndege imepeana, haijapeana ndege.
Sasa hata hiyo ndege ni mambo ya nini?
Ndege haijapeana.
Ya airport. Because Mr. Speaker, hata hawa Adani wanataka kupanua airport, si ndio? Kwa sababu ya nature ya kiwanja tuko nayo. Mr. Speaker, acha niwache hiyo siasa ya Adani. Ule mtu anapinga, ni haki yake ya kupinga, na ule mtu ana support pia ni haki yake kufanya nini? Ya kusupport. But na summarize nikisema hivi kwa mambo ya Adani, let the leadership of this country look into the nature of the contract, ile ikuwe contract nzuri ambayo ita benefit wa Kenya.
Sawa sawa.
Unaona?
Sawa.
Nikikuja kwa mambo ya Gachagua na William Ruto, Mr. Speaker.
Na msiende, sisi pia tuongee mkiwa hapo.
Tuendangi tunakwanga hapa. Mr. Speaker, kuna mtu ambaye anaitwa Riggy G na kuna mtu.